Unjani?
Unjani?
Malume, sawubona.
Sawubona, molo, sharp wena unjani? Qoza kwala kanjani? Eta, Rugan my bro. Hizo lugha zote hizo za makabila tofauti, lakini pia ni salamu tu. Yaani nikikwambia Rugan my bro, ni kama mambo vipi kakangu. Hiyo ni lugha ambayo wanatumia kina Rushine De Reuck. Umeelewa? Wale wakaladi wale warangirangi, hayati ama marehemu Jaden Adams, ni lugha yao. Unajua Afrika Kusini kuna wale weupe wale ambao wanazungumza Kiafrikaans, ndio hivyo. Alafu Wazulu wenyewe ndo akina Manqoba Mngqithi, au ndo wazee wa unjani. Kwambia unjani, unaambia Nyapira wewe na unjani, mambo vipi, salama salama, sawubona, habari, umenielewa? Mkiwa wengi sanibonani, umenielewa, habari zenu, umeona hivyo. Kwa hiyo ni salamu kutoka mataifa, makabila ya taifa la Afrika Kusini.
Okay. So nataka tuulizane maswali tofauti tofauti kuhusiana na usajili ambao unaendelea kwa sasa hivi ligi kuu. Emaisaizi ya Simba enyani?
Esimba. Esimba kanjani?
Kanjani?
Esimba kanjani?
Sasa kwa nini sasa kenjani?
Ndio nakuuliza kwa nini Simba?
Ndio nakuuliza wewe sasa, kwa sababu ukiangalia hizi sajili naona kama zinataka kutikisa hivi. Ukiangalia wamemchukua yule mtoto kutoka Sekhukhune pale ambaye rekodi zake inaonekana kama ni ziko bora zaidi. Na watu wengi wanakuwa like rest. Watu wanaona kama ni wamewapiga wenzao wa kijani na wanaona kama ni promising player. Unamzungumziaje naye ukiwa una uzoefu na soka la South?
Bwana, nimeona taarifa kutoka kwa Mthokozisi Dube ambaye ni mwanahabari kutoka kwenye mtandao wa habari za michezo pale Afrika Kusini, Far Sports, kwamba unaitwa Far Post, kwamba ilibidi aende Yanga kwa mujibu wa ile taarifa, na mwalimu wa Yanga Manqoba alikuwa kasha mshawishi, lakini Makgalwa mwenyewe akapindua meza, ameenda Simba Sports Club, kwa mujibu wa taarifa. Simba kama amempata huyu ni bonge moja la mchezaji, bonge moja la mchezaji. Unajua kupata nafasi kucheza ligi kuu Afrika Kusini sio kitoto, umenielewa eh? Na wenzetu wale wako wazi sana. Utaona taarifa leo nimeona Mahlatse Manoka Makudubela Skudu amestaafu. Wenzetu ni wawazi kwenye kila kitu, hawajifichi, kama nzuri nzuri, kama mbaya mbaya. Tumi yule ni mchezaji mzuri kulingana na namba zake, kulingana na nafasi yake, lakini pia kibongobongo ana uwezo wa kuonesha kama atakliki, kwa sababu unaweza ukatoka mzuri kwenu ukaja huko mambo yakawa tofauti, lakini Makgalwa kwa Simba amepata mtu kulingana na namba zake, na kama atakliki kwenye mfumo wa timu basi itakuwa ni jambo la heri. Na kwangu mimi naona Tanzania tunazidi kusogea kwa sababu tunazidi kuwashusha watu kutoka mataifa tofauti kuja, na sio kwamba ndio tumeanza leo. Tushaona hapa wachezaji kutoka mataifa mbalimbali mpaka katika bara la Ulaya washakuja kucheza hapa. Kwa hiyo tumi kwangu Makgalwa sina deni naye kulingana na alichokifanya Afrika Kusini. Nasubiri kumuona nini atadeliver akiwa na Simba. Lakini Simba wamepata mtu ambaye kama hizi tetesi zikienda vizuri zinavyosema kwamba Anicet Oura anahitajika huko Uturuki, basi itakuwa inaweza ikawa ni nafasi nzuri yeye sasa kuonesha kile alichokuwa nacho.
Ni kama timu za Tanzania sasa hivi zimeona ziwekeze nguvu kubwa kwenye soka la Afrika kwa la Afrika Kusini. Tunaona kama Yanga wamemchukua Mandroba huyo
Wamechukua?
Mandroba. Hiyo unajua mwenyewe bwana.
Wamechukua nani?
Hivi unazungumziaje huu usajili wa Yanga kwa yule?
Manqoba.
Kwa sababu wengi ni kama hatumfahamu vizuri. Tumemwona Mamelodi akiwa kocha msaidizi. So wengi wanatamani kujua mashabiki wa Tanzania ana kitu gani special ambacho Yanga wamekiona kwa yule kocha.
Yule bonge la kocha mwanangu, bonge la kocha. Huwezi ukawa Mamelodi Sundowns uwe msaidizi uwe kocha mkuu afu uwe mpeche mpeche. Yanga naamini wamemchukua yule kwa sababu ya kutaka kurudisha heshima yao katika michuano ya kimataifa. Unakumbuka washafika mpaka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia wanataka kuendeleza ubabe wao hapa ndani, lakini pia Manqoba Mngqithi Ni kocha ambaye kwanza tu jina lake Manqoba kwa Kizulu kunqoba ni kushinda, kwao ni kocha mshindi.
Hapo sasa. Kwamba
Kunqoba ni kushinda kwa lugha ya Kizulu. Kwa hiyo Manqoba ni mshindi.
Yaani tafsiri ya Manqoba ni mshindi. Kwa hiyo mimi naamini Yanga wamemchukua kocha Manqoba kama lilivyo jina lake, wanataka kuendelea kushinda. Kwa hiyo kama kila kitu kikienda poa sana akiwa na Yanga, naamini Yanga amepata kocha mzuri na atakuja kuwapa furaha zaidi. Msimu ujao watu wataenda kuacha sana mizigo pale kwa ajili ya kwenda kutambiana. Kwa hiyo kama ambavyo watu walienda kushusha mizigo pale Jangwani, naamini sasa msimu huu wakienda msimu ujao ukianza, mashabiki wa Msimbazi waende na maji kwa ajili ya kunawa vizuri, maana yake watashusha sana mizigo pale.
Na vipi kuhusiana na usajili wa mtoto mdogo ambaye ni talented, ambaye tunasikia kwa tetesi ni kama Yanga ameshamchukua tayari, Juma, mtoto mmoja anajulikana kama Chuga Boy. Ulivyomwangalia kwa talent yake, je, anaweza kukliki kwenye kikosi cha Yanga? Na je, aone kama ni muda ilikuwa ni mapema sana kwenda Yanga?
Alienda Kibwana Shomari Yanga akiwa mdogo, ameenda Dickson Job akiwa mdogo, wameenda wachezaji wengi wakiwa wadogo, Msuva ameenda akiwa mdogo, wametoboa na leo tunazungumza hapa, si ndivyo? Siamini kwamba eti mchezaji mdogo akienda kwenye timu kubwa basi ndo anaenda kujizika. Hakuna, ni wewe tu namna ya kuweza kumshawishi kocha katika kiwanja cha mazoezi na kufanya vizuri kwenye mechi ukipata nafasi. Chuga ni mchezaji, nimemfuatilia yule kijana, amepita kwenye stage unajua za ukuaji kwenye soka, ameshiriki kwenye timu za vijana za taifa. Kwa hiyo sio bahati Chuga kwenda Yanga, na kama watakuwa wameafikiana na ni kweli kama ambavyo unasema Yanga wamepata mchezaji bro, mimi nakwambia unaona aina ya soka la Chuga kwa vijana wetu hapa Tanzania, ile ni talenti haswa, na kama siku ndo anapata nafasi kwenye dabi, mbona wale wazee ambao watakwenda kukutana na Yanga basi wale washibe, kwa sababu atawapima sana watu umri.
Lakini ili inavyosemekana kwamba alikataa dili la kwenda nje, ni sahihi kweli kuacha dili la nje kwa ajili ya kubakia Tanzania? Kwa nini asingeenda nje ili ajifunze zaidi ili baadaye kusaidia taifa letu, Taifa Stars, timu ya taifa?
Kwanza yeye mwenyewe anataka kwenda nje, tusije kuwa sisi tunampambania mtu ambaye hataki kwenda nje. Tuliona Mzize watu wanataka Mzize aondoke aondoke, yeye mwenyewe anataka kubaki. Kwa hiyo kwanza yeye mwenyewe unaweza ukamsemea mtu wakati matarajio yake na matamanio yake hayapo huko. Na tuwape heshima hawa wamiliki wa hizi timu, kwa maana kwamba kama ameweza kupambana mchezaji akabaki, kwa nini mchezaji hana thamani ya kucheza Yanga? Chuga hana thamani ya kucheza Yanga, kwa nini ikawe nje? Maana labda tuseme anafuata exposure na vitu vingine, of course ni nzuri, atatusaidia kwenye national team, lakini kwa kile kama ameona anao nafasi ya kucheza Yanga, to me namsupport.
Kwa hiyo ni chaguo sahihi na kwa muda sahihi kwenda Yanga.
Ni sahihi kabisa, yani ni sahihi Chuga kwenda Yanga kwa sababu ya mwili wake kujifunza, lakini pia nafikiri uwekewe Fountain Gate hapa na Yanga hapa, kama wewe mchezaji utaenda wapi? Si wadharau Fountain Gate, lakini tayari ameshatumika na ameona ni nafasi ya kwenda kuongeza uzoefu Yanga, sio kitu kibaya. Inawezekana pia ndio daraja zuri na njia nzuri ya yeye kuondoka hapo. Amepita Mayele Yanga, kaenda Piramidi, kacheza kombe la dunia, kafunga, thamani yake imeongezeka, sasa hivi anachukua mabilioni huko.
Kwa wiki hizi mbili kadhaa na wiki moja, kuna tetesi kubwa ambayo imeenea sana mitandaoni kuhusiana na Girimugisha kwenda Yanga. Na mwisho wa siku imeonekana kama Yanga wamefeli lile dili. Je, Girimugisha kuja Yanga ilikuwa ni muda sahihi wa kuja? Na je, Yanga wangeweza kumpa mahitaji sahihi yule Girimugisha kwa ajili ya ku outshine hapa Tanzania?
Labda Girimugisha aje Yanga akiwa mzee, umri ushaenda, kashatumika huko, watu washamtumia, kashapiga sana pesa, aje kuchukua pensheni Yanga inafaa. Lakini kwa dau lake kumleta Yanga sasa hivi utawaumiza watu vichwa namna ya kumlipa. Umeelewa? Sisi bado yani kushindana na vilabu vikubwa huko kwa ajili ya kusaini wachezaji, nguvu hiyo si hatuna. Yanga uwezo wa kumleta Girimugisha wanao, lakini uwezo wa kuendelea kubaki nao watakuwa nayo. Umeelewa? Inaweza kumleta sio shida, utaendelea kwa nayo, utamudu mshahara wake. Unaweza ukamleta Girimugisha akaja kwenye mkutano wa wananchi, ukamleta kwenye Yanga Day. Mbona watu walimleta Manzoki kwenye mkutano Simba pale, akasalimia, akapiga propaganda, akaondoka. Kwa hiyo Yanga waweza kumleta Girimugisha, wanao. Je, wanao uwezo wa kumsajili? Umeelewa? Yaani eti Girimugisha kawekewa mabilioni ya fedha huko, afu amewekewa na Yanga, eti aje Yanga. Ah, huo ni uongo huo. Labda aje mzee.
Aliozeeka.
Bado kwa wakati huu tusipepese macho bwana, bado.
Na tumalizie na kilele cha Mwananchi pamoja na Simba. Tunaenda Simba Day na kuna Mwananchi. Kwenye masuala ya uzinduzi wa jezi wamekuwa wakipigana bao sana, na naona kama safari hii itakuwa ni surprise kabisa kwa sababu kila mtu anajitamba kwa upande wake. Kwa maoni yako, msimu huu unahisi timu gani ambayo inaweza ikatoa jezi kali, na mara nyingi yupi ambaye anampiku mwenzie kwa previous tukiangalia kwa nyuma?
Usiri kwenye kila kitu ni kitu kizuri sana, kwa sababu usitangaze mipango yako, hata usivujishe siri zako kabla hazijatimia. Na mipango ya wengi inafeli kwa watu ambao wanaosema sema, bwana unajua wanangu, muda si mrefu mimi mtaniona BBC, afu mchongo umekufa, utashindwa la kuambia. Nimeona kama za ndani ndani hivi baadhi ya picha za jezi za Msimbazi zikienea kwamba bwana, kama hizi ndo mpya basi ni hatari, kama ndo hizi ndo hatari. Bro, Yanga kukaa kimya, naamini kama ndio hizo za Msimbazi ambazo zimevuja. Kwa hiyo Yanga anaweza kumbe amepita huku, sisi tunapita huku. Mwisho wa siku Yanga anaweza akaja na jezi kali kuliko Msimbazi, afu mwisho wa siku zikawadodea Msimbazi, Yanga wakapiga pesa. Na unaweza ukasema hivi kuonekana huyu jamaa bwana anaongelea upande mmoja. Hapana, usiri unakusaidia vitu vingi. Kwa hiyo sitaki kutabiri itakuwaje, lakini tuangalie sana hawa walionyamaza kimya, pengine wanaweza wakaja wakapiga watu na kitu kizito utosini.
Na hili la usiri la kwenye kusajili, kwa nini hizi timu zimekuwa wasiri sana kipindi hichi? Mbona kwa wenzetu vitu vinakuwa exposed mapema sana? Nini ambacho wanaogopa? Ni pressure ya mashabiki au kitu gani ambacho wanakiogopa kuweka vitu vyao wazi?
Ni soka letu tu, yani soka letu kivyetu vyetu, na unaweza ukatangaza kumbe hujamalizana na mtu vizuri, unashangaa kapindua meza kakurudishia mkataba wako na pesa yako kaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi na ni taarifa kauli yangu nilokuambia hapa sasa hivi kwamba usiri ni mzuri kwa sababu unakusaidia kuweka vitu vyako kwa amani na uhuru. Mwisho wa siku unaweza ukatangaza tangaza mambo hayajakamilika ukaja kudhalilika. Mzee Mpili kuna siku nimfanyia interview akasema unamtangazia nani? Nani? Oh, si nimfanyia hivi. Haina haja. Jambo likikamilika utatangaza.
Basi tuage kwa Kizulu basi kidogo.
Kwa Kizulu hapa.
Tuage kidogo tu. Sisi Wazulu.
Hapa sasa hapa tuna ndo natafuta hapa.
Nataka kutuambia tu bwana, kwa elini basi wana akili, kwa elini wana akili.
Wana akili. Sasa Itina Maboza wana akili, Itabo wana akili, kwa maana sisi ni mabosi unajua, wana akili. So asambe tuondoke.